Serikali yetu
Ndio.
kwamba ili swala afya pia waliangalie kwa macho sio naita mawili au mangapi, lakini yani waliangalie kwa ukaribu hali ya juu sana.
Ndio.
Unajua basically mimi nitasema kama nitakuwa nimeharibu basi watanisamehe.
Mm. Naam.
Mfuko wa bima umefilisika.
Mm.
Huu mfuko tulionao wa taifa.
Ndio. Ndio.
Na actually moja ya sababu za kusema sasa hivi watu wote wawe na bima tofauti na huko tulikotoka ni katika jitihada tu za kunusuru bado uendelee kuwa na liquidity, lakini kimsingi umefilisika. Sasa umefilisikaje? Umefilisika kwa sababu wagonjwa ni wengi mno ukilinganisha na nini?
Mm.
Na ule uwezo wa ule mfuko.
Na watu
Kwa sababu unaenda unalipa tuseme 700,000 mathalan,
mm.
mwaka mzima unaenda kutibiwa gharama za shilingi milioni 3, milioni 4, milioni 5. Sasa hizo zinazozidi nani atazilipa?
Na wanaumwa ni wengi.
Naenda hospitali kaangalia walivyojazana watu huko. Yaani unapata picha kwamba hali haiko vizuri. Sasa serikali, moja ya njia bora kabisa za kwanza yenyewe ijinusuru, maana na imani huu mfuko upo mpaka leo kwa sababu anatoa ruzuku nyingi sana huko.
Mm.
Lakini wakiuachia wenyewe haupo. Sasa serikali ifikirie zaidi pia kuwekeza kwenye elimu ya afya kwa wananchi. Tena kwa nguvu nyingi. Elimu ya afya ifundishwe mashuleni.
Mm.
Elimu ya afya ifundishwe katika community level. Ikiwezekana elimu ya afya iwe compulsory kwa waajiri.
Mm.
Ndani ya miaka 10 kutakuwa na mabadiliko makubwa, yaani situation itakuwa imejireverse vibaya sana.
Na itaonekana
Itaonekana. Kwa hiyo ni kitu ambacho wachukue hatua mapema kabla hali haijazidi kuwa ngumu. Lakini mtu binafsi binafsi ambaye ananisikiliza ajue kwamba pia afya yake ni jukumu lake pia. Asiiachie serikali. Sasa yeye mwenyewe ahangaike kujua anafanyaje.
Ndio.
Sisi tuna baadhi ya watu tuna linki nao, tuna watrain, wanatulipa, lakini tunawasaidia basically, kwa sababu kuna mambo mengi pia walikuwa hayajui wanayajua.
Mm.
Kwa mtu anaweza kuwa na shida ya namna hiyo, anaweza pia akatufuatilia, akalinki na sisi tukaweza kumwenroll katika yale mafunzo ambayo tunayatoa yakaweza kumsaidia.
Ndio. Mm. Sawa sawa.
Lingine ni kwamba watu wabadilike pia kwenye mitindo mingine ya maisha, sio kula tu.
Ndio.
Moja ya sababu kubwa sana za magonjwa ni stress.
Stress.
Stress. Actually inaweza ikachukua nafasi namba 1 kuliko hata lishe.
Mm.
Sasa stress nyingi ni za kuentertain, lakini yani kuna stress ambazo haziepukiki, ziko pale.
Mm.
Lakini nyingi ni za kuzikaribisha sisi wenyewe, za kujitakia.
Za kujitakia kwa
Sasa hili ni eneo nalo ambalo huwezi ukalizungumza kwa dakika 5, lakini ushauri wangu watu wachukue hatua kupunguza stress kwenye maisha.
Ndio.
Itawasaidia sana kulinda afya zao.
Mm.
Lingine ni kuishi kama Mungu alivyotaka tuishi. Unajua mtu unaenda kulala saa 6 ya usiku, saa 7 ya usiku, wakati kimsingi kama
Mm. Mm. Mm.
nilivyosema awali, sisi ni day walkers. Giza likishaingia si huoni. Tafsiri yake ni nini?
Mm.
Takiwa ukalale, ukalale.
Nataka kupumzika.
Hatulali bwana, kwa sababu tumegundua artificial lights hizi.
Mm.
Kuta mtu yuko mpaka saa 6, saa 7 usiku. Asubuhi saa 11 ashaamka.
Mm.
Kifupi ni kwamba anaumiza vibaya sana mwili wake. Kwa hiyo kuna zile mambo mbalimbali ya kufanya ambayo hayana gharama yoyote, lakini anaweza akakujengea mazingira mazuri zaidi ya kuhakikisha kwamba kinga zako za mwili ziko vizuri na afya yako iko vizuri.
Inakuwa vizuri.
Naam.
Shukran sana, shukran sana ndugu yetu Juma Kilaghai.
Naam.
Allah kulipe kila la kheri bana, tumenufaika sana na uwepo wako leo hapa katika Nchakali Podcast.
Amin, amin, amin. Sawa.
Mtazamaji na msikilizaji wa Nchakali Podcast, huyu alikuwa ni Juma Kilaghai ambaye ni mtaalamu wa masuala ya lishe.
Leo tulikuwa naye katika Nchakali Podcast tukizungumza kuhusiana na lishe. Bila shaka umejifunza mengi sana sana sana. Nikushukuru sana kwa kuweza kutufuatilia tangu tulipoanza mpaka hapa ambapo tunafikia ukomo wa Nchakali Podcast ya siku ya leo. Mimi naitwa Rajab Msami. Nikutakie siku njema, lakini pia utazamaji mwema na usikilizaji mzuri. Na naendelea kukumbusha tu ya kwamba Nchakali Podcast unaweza kuzipata mfululizo wa podcast zetu ambazo tumezifanya kupitia katika channel yetu ya YouTube inakwenda kwa jina la ADPlus Swahili. Huko kuna mengi mengi ya kujifunza ambayo yanaweza kukunufaisha. Baada ya kusema hayo, ni kuage kukuambia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa barakatuh.